Unajiingiza mwenyewe. Mvulana umepata hela kidogo basi. Sijala umetuma kama marejesho. Sijala unakuwa maskini, sijala. Kwani alikuwa anakula wapi? Kuna majaribu unayasababisha mwenyewe, unagombana na wakwe, unagombana na ndugu, unajiingiza mwenyewe majaribu hayo mwenyewe kwa makusudi. Unataka vitu vya kulinganisha na watu wengine, unajiingiza mwenyewe. Aina ya pili ni jaribu ambalo mwanadamu analisababisha mwenyewe, na anasema mimi nina roho ya kukataliwa. No, lazima turudi tutafute chanzo cha roho ya kukataliwa. Amen. Hakuna mwanadamu mwenye roho ya kukataliwa, ila anaweza kukubali. Wapo watu hawana roho ya kustawi, wana akili, wana maarifa, wenyewe hawasongi mbele, roho ya kutostawi. Jaribu la tatu ni jaribu ambalo Mungu anaruhusu, ni mtihani. Na kwa nini? Apime kiwango chako cha imani, akupandishe cheo. Amen. Akupe ofisi. Duniani ukitaka ofisi nzuri lazima uende shule. Watu wengi wanataka kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, hawataki shule ya Mungu. Kamuulize Musa, anapelekwa Midian, anachunga ng'ombe wa wakwe miaka 40. Wewe ungeweza kuchunga ng'ombe wangu? Mungu akikupa kiwanja na utaki, akupe uchunge ng'ombe miaka 40. Mungu anataka kupima kilicho ndani, kinachotoka mdomoni ndicho kilicho ndani ya moyo. Wazuri sisi kuzungumza kwa nje, sio kwa ndani. Anaruhusu jaribu apime hiyo dhahabu ipitishwe kwenye moto, akupe ofisi ya kusaidia wengine. Usisaidie kwa nadharia, iwe kweli. Ingeandikwa Bible nyingine, ungeandikwa Yeremia wa leo, ungeandikwa Danieli wa leo, sio wa story. Amen. Yes. Kuna watu wasikia kabisa wanaimba chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote, na macho wanafumba, ngoja aibiwe smartphone. Hivi ulikuwa unasema achukue vyote ni achukue wigi. Amen. Sasa kitabu cha Waibrania hakina mwandishi, hajulikani hiki kitabu, lakini kimekidhi kanuni ya maandiko, kikaruhusiwa kuingia kwenye Bible ya vitabu 66. Vingine vile Makabayo, ni Yosia bin Sira sui na Yoshua bin Sira, hivi vilikataliwa, Apokrifa. Vitabu 72 vile vinasomwa tu kama maneno ya hekima. Kuna vitabu 72, kuna vitabu 66. Hiki kilikubalika kuingia kwenye kitabu cha Biblia kwa sababu kilikidhi kanuni ya maandiko. Kulikuwa na kanuni inayokubali vitabu hivi. Hiki Waebrania, kanuni mojawapo mwandishi hajulikani. Walipopima Kiyunani wakaona sio Kiyunani cha Paulo. Walipopima anwani sio anwani ya Paulo. Mwandishi Teofilo haonekani kama ni Teofilo aliandika. Wakakikubali kwa sababu kimekidhi kanuni ya maandiko. Na kwa nini mwandishi hajulikani? Mwandishi alijificha. Kanisa lilipita kwenye changamoto sana, kanisa dogo la kule Rumi wakati wa Kaisari Nero likapita kwenye changamoto kubwa sana. Mwanzoni walikubali Ukristo, baadaye ukaonekana kama Ukristo ni uadui, kama uasi. Amen. Unaweza kukubalika na mtu mwanzoni ukajenga naye urafiki, lakini baadaye anakugeuka mpaka unashangaa, anazungumza maneno magumu ya kutisha juu yako. Ndivyo ilivyotokea. Ukristo ukaonekana kama uadui. Dini za Kiyahudi na nyingine zilikubalika na serikali ya Kirumi. Dini ya Ukristo ukaonekana kama uadui, na wakafika mahali wakawasingizia Wakristo wameuchoma moto mji wa Rumi. Ulichomwa moto kwa makusudi, lakini ikaonekana Wakristo ndio wameuchoma moto mji wa Rumi, wanapingana na serikali ya Kirumi. Ni matatizo kupingana na serikali, dini yoyote, kupingana na mamlaka iliyoshika dola ni hatari mno. Kwa hiyo Wakristo waliishi maisha ya mashaka na hofu, na ndio maana mwandishi alijificha awatie moyo. Amen. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane au mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Ukisoma Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyo mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mwandishi anawatia moyo, ni kitabu cha kutia moyo. Amen. Ili watu wasonge mbele, wasikate tamaa hata kama kuna majaribu ya namna gani. Yupo Yesu aliye mshindi katika jina la Yesu. Amen. Duniani kuna mapito na majaribu, ipo dhiki zipo. Ukiona hakuna dhiki duniani, nenda makaburini. Kule makaburini hakuna tozo wala bando. Lakini ukiishi duniani mapambano, hapa sio paradiso. Amen. Tunahitaji watu majasiri wa kusonga mbele.
Safari ya maisha ya kiroho tunahitaji wazee majasiri wasiokata tamaa, wenye imani kama mwendawazimu. Hawaoni mwisho, wanaona mbele. Macho ya Maria na Martha aliishia kwenye kaburi ya Lazaro, macho ya Yesu alivuka kaburi. Imani inayovuka matatizo yanamuona Yesu katika jina la Yesu, yanaona ushindi kwa jina la Yesu, maana tunaye aliyeshinda, aliyefanyika mwanadamu. Kama ameshinda mbinguni, ameshinda msalabani, ameshinda kuzimu, atatushindia katika kila jaribu na mapito. Tumwangalie Yesu. Amen, haleluya.